Kufuatia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam Septemba 23, yakiongozwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti na kisha kukamatwa na jeshi la polisi, baadaye kuachiwa na dhamana. Lema ameeleza kosa lililosababisha kukamatwa ni aliambiwa alianza kuandamana akiwa ndani ya ndege. Itakumbukwa kuwa Lema pamoja na wanachama na viongozi wa Chadema waliachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa kutokana na maandamano ya amani yaliyofanyika Septemba 23, 2024 katika maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam.
Nilishushwa kwenye ndege uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mimi nimefuatwa kwenye ndege ndani na askari wasiopungua 10, wakanishusha ndani ya ndege. Mlangoni kwenye ndege nikakuta wako pale, wakanishusha chini kwa njia wanaojua wao, wakaniingiza kwenye gari ya VIP, motorcade nyingine, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kule Terminal 1, na nilinyimwa kabisa access ya kutoa hata taarifa hata kwa viongozi wangu ama kwa mtu. Kwa mimi nimekamatwa jana nikiwa nashuka kwenye, nimekamatiwa kwenye ndege ya hostess wanaona, pilot anaona, kila mtu anaona, lakini hakuna mtu alipata hizo taarifa kwamba nimekamatwa mpaka leo ambapo Muliro naambiwa alipokuja kutoa taarifa kwamba na mimi nashikiliwa, lakini mimi nimekamatwa jana nikitokea Kilimanjaro kuja Dar es Salaam.
Na umekamatwa kwa makosa gani? Uliambiwa na umefunguliwa mashtaka?
Nilikuwa nimeanza maandamano kuanzia kwenye ndege.
Na umefunguliwa mashtaka gani?
Kuanzia maandamano kwenye ndege.
Mahakama ya Hakimu Mkazi imewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa wanne wanaokabiliwa na kesi ya ubakaji kwa kikundi, yaani gang rape, na ulawiti dhidi wa binti wa Yombo Dovya licha ya kukana mashtaka hayo Agasti 19, 2024. Washtakiwa hao ambao ni mwanajeshi wa TPDF Clinton Damasi almaarufu kama Nyundo, askari magereza Praygod Mushi, Nixon Jackson na Amini Lema watawasilisha utetezi wao Septemba 25 na 26, 2024 baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha vielelezo 12 na mashahidi 18. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa utetezi Godfrey Wasonga amesema washtakiwa wako tayari kutoa ushahidi wao kwa kiapo na watawasilisha mashahidi 10 pamoja na vielelezo sita. Kuhusiana na video iliyosambaa mitandaoni, Wasonga alisema ushahidi wa video uliowasilishwa mahakamani unatofautiana na madai ya mitandao ya kijamii, akibainisha kuwa DVD iliyochezwa mahakamani haikuonyesha wazi sura za wahusika wala kitendo chochote kilichokuwa kikifanyika.
Sisi tuliwaambia shida ya social media na ushahidi ambao unatolewa kwenye social media ni tofauti kabisa na mambo yanayoendelea mahakamani. Ni kweli hiyo nini video umesema ililetwa mahakamani, lakini kama pambo tu, kwa sababu video imeletwa lakini hatujaoneshwa nani anafanya kitendo gani. Sasa video si ipo tu, lakini haijaonesha video hii labda huyu ndo anafanya hiki kitendo. Hakuna uchambuzi wowote kwenye hiyo video, na hiyo video yenyewe ilikuwa ni kwenye DVD, wala hata sio kwenye simu ambazo wao wanasema walikamata kwa watuhumiwa.
Kwa upande wa simu sasa hivi, kwa upande
Video kwa kifupi, mwandishi, video haijamtambua mtu yoyote, yani video ipo tu kama pambo.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kikao cha ujumbe wa kamati ya Chama cha Kikomunisti cha Vietnamu ukiongozwa na Mheshimiwa Phan Dinh Trac kilichofanyika ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika kikao hicho, Daktari Biteko ameeleza kuwa Tanzania na Vietnamu zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu na zinaendelea kuimarisha uhusiano huo katika nyanja za kidiplomasia, siasa na uchumi. Aidha, amepongeza Vietnam kwa kufanya uwekezaji nchini Tanzania ikiwemo katika kampuni ya simu za Halotel na kusema kuwa nchi hizo zinahitaji kuongeza kiwango cha biashara kati yake ambapo kiwango cha uwekezaji kwa sasa ni dola za Kimarekani milioni 300. Kwa upande wake, Mheshimiwa Trac ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuvutia uwekezaji, kuboresha huduma za afya sambamba na kupiga vita vitendo vya rushwa.